Minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika wakati huu na muda huu wa sasa, biidhnillahi alkarim, hebu twende tukajifunze hii ngome kubwa kabisa ambayo siku ya leo nakwenda kukufundisheni, na ninakuomba wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, usiache kusubscribe, kulike na kushare ili na wengine wapate kujifunza mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyafunza katika chaneli yetu. Na siku ya leo tunakwenda kujifunza darsa la kwamba ili watu wakupende, wakujali, wakuthamini, wakusikilize, basi soma aya hii. Ni aya mujarrab sana kwa ajili ya kutengeneza mahaba baina yako wewe pamoja na watu waliokuwa mbele yako. Lakini pia ili uweze kupata pesa kwa mtu ambaye unatamani akupe pesa, mathalan labda umefanya kazi sehemu, bosi wako hakupi pesa, unataka upate pesa. Kuna mtu umemkopesha lakini hataki kukulipa, unataka upate ile pesa. Basi kwa hali yoyote tu, ili mradi unataka yule mtu akupe pesa, lakini kwa haki na wala sio kwa batili. Sio usome dua kwa ajili ya kwenda kutaka pesa kwa mtu, lengo ni kumdhulumu. Hapana, sio kitu kama hicho. Pesa zako za haki na unazihitajia ili uzipate kwa wakati katika pesa ulizozulumiwa. Kuna baadhi ya watu wamenifuata kwenye WhatsApp yangu, mwingine yuko Omani, mwingine yuko wapi, wameniambia shekhe, mimi nimezulumiwa, nisome dua gani? Sasa dua ndiyo hii na kufundisha. Usiniulize tena swali hilo, maana nimehangaika kuipekua dua katika vitabu vyangu mpaka nimeipata, na hii sababu kubwa ni kwa ajili yako wewe tu pamoja na mwenzako ambao mliniomba, mmedhulumiwa, mnataka mrudishe pesa zenu. Ni dua gani ambayo unatakiwa kuisoma? Kwanza kabisa, jitahidi kuwa na udhu. Chukua udhu wako kamil, alafu kisha nenda kaswali rakaa mbili, nuia sunnatul haja, yani suna ya kukidhi haja zako. Kisha baada ya hapo sasa nini cha kufanya? Utakachokifanya ni utafanya istighfari. Nastaghfirullah, nastaghfirullah, nastaghfirullah. Hiyo utaifanya istighfari hiyo mara 113. Kisha baada ya hapo fanya salatu ala nabi. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Hii nayo pia utaifanya mara 313. Kisha ukishamaliza salatu ala nabi, hapo sasa ndipo utakwenda kuisoma aya hii mara 111. Soma aya hii mara 111. Ni aya gani? Ni hii hapa. Allah anasema asa Allahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaitum minhum mawadda. Wa baina alladhina adaitum minhum mawadda wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Aya hii utaisoma. Narudia tena. Inasema hivi: asa Allahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaitum minhum mawadda wallahu qadir wallahu ghafurur rahim. Hii ndiyo aya ambayo utakayoisoma. Aya hii utaisoma mara 111. Isome aya hii mara 111.
Kisha ukishamaliza kuisoma aya hii, ukiwa umekaa pale pale hapo hapo, utasoma dua hii mara 21, ihda wa ishiruna mara. Dua ipi hiyo? Hii hapa inasema hivi: Allahumma layyin qalba fulan ibn fulan. Hapa sasa unamtaja yule unayemkusudia. Mathalan, labda mtu fulani, labda tuchukulie unataka Juma ibn Khamisi akupe pesa, utasema Allahumma layyin qalba Juma ibn Khamis. Utamtaja hivyo, au utantaja mimi, labda unataka nikupe pesa, utantaja Allahu Akbar, au utamtaja mtu yeyote yule ambaye unataka akupe pesa, utasema Allahumma layyin qalba fulan ibn fulan li, qalba fulani ibn fulani li, yani ya Rabbi, ulainishe moyo wa fulani ibn fulani kwangu mimi. Lakini kama layanta alhadida li Daud alayhi salam, kama vile ulivyoilainisha chuma kwa Nabii Daud alayhi salam. Utasema haya maneno mara 21, utayarudia mara 21 mara. Kisha baada ya hapo sasa utamaliza kikao chako, tulia. Baada ya siku 7 mfululizo. Hiyo dua utaisoma kwa muda wa siku 3 mfululizo. Kisha ukishamaliza basi kaa kwa muda wa siku 7. Subiria kwa muda wa siku 7. Nenda kwa mtu wako, mwambie akupe pesa yako. Basi hata kama alikuwa hana, ataanza kutafuta ili akurudishie pesa yako. Hiyo ndio uzuri wa dua. Kadhalika, jamii ya watu waliokuzunguka watakupenda, watu watakuheshimu, watu watakujali, watu watakuthamini. Kadhalika watu watakusikiliza kwa kile ambacho unachokisema, watakusikiliza. Sasa fanya hayo, epuka mazito na mabalaa, fanya mambo ya khairati ili kutengeneza khairati, na watu waendelee kuwa na mahaba na wewe, wakupende na wakujali na wakuthamini. Soma dua hiyo insha Allah. Kufikia hapo niseme kwamba wale ambao bado hawaja subscribe, basi nendeni mkasubscribe katika channel yetu, ili mradi muweze kujifunza mambo mengi insha Allah biidhnillahi alkarim. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.